Darasa ya leo tutaishia hapa, ila kwa munasaba wa haya tuliyoingia na kuyazungumza au kuyasoma, nimesema kwamba kuna jambo nitalitolea tambihi, sababu wengi katika watu wanafanya mambo kama haya tuliyoyaona haya, alafu huyanasibisha na dini. Baadhi ya watu wakafikia kuona huu Uislamu ni dini ya mazingaombwe na uchawi. Na hapa tutakusudia wale mashekhe sharifu, maana wengi sana sasa hivi. Mashekhe sharifu ni wengi sana. Mambo ambayo wanayofanya wale uhalisia ni mambo ya kichawi. Mengine ni ya kichawi, mengine ni ya uongo. Mengine ni ya kichawi, mengine ni ya uongo. Na masala ya kujitibu kupitia dua, haya masala yanahitajia mafundisho ya dini. Sababu huwezi ukasema kwamba dua fulani yatibu kitu fulani alafu dini haijataja tiba hiyo. Huwezi ukasema hicho kitu. Sasa ina maana yale ambayo yote wao wanayaongea yanatakiwa wayanasibishe kwenye maegemeo au kwenye egemezi la dini. Mbabil mithali, ukuta mtu anakwambia ukimpata mbaya wako, hawa mashekhe sharifu hao, ukimpata mbaya wako okota mchanga wa nyewe yake, alafu baadaye tuletee tusome dua, ataacha ubaya na wewe. Kwanza hivi hiyo masala ya kuokota mchanga, hii tiba mmetolea wapi? Yaani hii tiba hii ya kuokotesha watu michanga imetolea wapi? Na kusema kwamba kuna dua maalumu ya kuombewa mtu aache ubaya mmetolea wapi? Kwani hii dua kama ipo, Mtume asingeliwaombea Makuraishi waache vita naye, wawe wema, waache ubaya na uadui, mpaka Taif apigwe mawe. Si angewaombea tu waache ubaya, simpige mawe kwa hivyo. Na pia kadhalika masala ya kuagizia watu udi, ule udi ule, wale mashekhe sharifu wale, tuwaulize una munasaba gani na dua? Ule udi ule kuna munasaba gani baina ya dua na udi? Au wengine hivi hivi, si walikuja mashekhe sharifu hapa, walikuja hapa wakapokelewa na baadhi ya watu hapa mtaani kwetu hapa. Hivyo kuna dua watu wakaririshwa maneno tu, usufi tu, ya Allahu ya Allah, sasa Allahu ndio ya Allahu ya Allah nini? Mwaita tu Allah. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, somo yataje tu kama nyimbo. Kisha kuna dua yani zaimbwa kama nyimbo, eti dua hizo, na wamezitoa kwenye akili zao. Eti wao mtu atoa uchawi, naye atoa uchawi, ana dua aisoma, ana dua anaisoma hiyo dua, anakwambia kupitia dua hii lazima uchawi utoke. Kwanza yani anafanya kama yeye ndiyo mfanyaji yani. Hona huu ndio uhalisia, tufahamu kwamba masala ya kujitibia kule kutumia dawa, ruqya, vile vitu ni asbabu, haina maana vyenyewe ndio vina athari ya kumtibu mtu. La, mwenye kutibu ni Allah. Sasa wao asilia mbali kwamba kufanya ni sababu vile wanavyovifanya, bali wanafanya kwa maondi ni kufanya yale mambo. Hamuone nyinyi kina Mashekhe Firdausi, wanati shekhe yule, shekhe yule. Mimi nauliza mfano yule Firdausi yule shekhe yule. Tuulizane, shekhe yule. Mtu hata Qur'ani hajui kusoma, shekhe eti qul huwallahu waisoma akosea. Tena isoma eti mara 100. Aisoma mara 100. Haikosea. Alafu pia wanasema kwamba eti hii dua tunasomea watu. Hii dua tunasomea watu kwenye haya maji. Tunasomea watu. Sawa? Haya, tuhukumie kwamba kusomea maji ni jambo, naam, haya jaiz. Tuje sisi kwenye jambo jingine. Hatupo kwenye nizaa ya jambo la kusomea maji. Mbona ya maji mwatia rangi? Hii rangi imetolea nini? Kwa nini hii rangi imetiwa kwenye maji yani? Ni kwamba yale maji yana rangi tofauti hivi ili mwingine aanze kuona kwamba yana ukarama na yanauza 5,000 5,000. Eti dua ina bei. Dua. Watu matapeli hawa. Dua ina bei, kuna dua 2000, kuna dua 5,000. Kwa hiyo ukienda wewe mwenzangu na mimi hohe hahe, mzungu wa reli una 2000 na dua yako 2000. Akienda mtu na hari ya pale au Subaru ana dua yake kaikeo. Na tuliona kule Mtume alikatazwa asije akawa Gawa baina ya wenye sharafu na waliokuwa hawana sharafu kwenye nini? Kumwomba Mola wao. Wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha. Hawa wamebagua dua kwenye dua tu. Amesema wapi haya? Alafu mwingine naye subhanallah, wanaweza wakaeka ziara sehemu wale siku 5 mathalan, kila siku na wakati unafika ni wakati wa dua. Ukishafika wakati wa hiyo dua, dua yao wenyewe ukifika wakati, kama leo amekuja, kesho amekuja, watawaambia jana hapa kulikuwa na washehe wengi sana, nyinyi hamkuwepo, nyinyi hamkuwepo na hamkulala hapo uwanjani, mliona vipi? Mliona vipi? Na pengine mtu tena wale waliokuja hapa mtaani Msakangoto, alipokuja Msaka, walipokuwa na wanaombea watu wa Msakangoto, yeye alikuwa anakaa maeneo ya Mikanjuni. Mikanjuni huko alipo usiku wale wanaochawi Msakangoto. Kwa hiyo akifanya hakuna akili wewe. Yaani huko ulipo huko basi una macho makali kweli wewe. Au nini eti kuna dua? Tuambie ni dua gani? Tuambie ni dua gani ambayo hii dua hii ukiisoma hii mchawi wa muona, tuambie. Kwenye zama za Umar alipopitisha hukumu ya na kutaka kwamba wachawi wauawe, hakusema someni dua fulani muwaone, alisema mkiwaona hukumu yao ni kuuawa. Kama hiyo dua ipo asijue Umar. Umar khalifa wa pili wa Mtume, mkwe wake Mtume, asijue, uijue wewe. Mtu mwenye hata Qur'an hujui. Alafu eti kwamba mtu wapi? Kwani kuna munasaba gani pia isitoshe kwamba eti usome dua ulete kuku? Mambo yapo mengi sana ya mambo. Yaani usome dua alafu ambaye leta kuku. Huyu kuku twachinja kwa ajili ya nini? Tuulizane kwanza. Twachinja kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini twachinja huyu kuku? Wajua sasa kuna dua lazima ipate kuku. Dua ipi hiyo? Ndio maana wale ikawa wanenepa ovyo ovyo tu yani. Wala makuku ya watu. Kila siku kuku kuku, na basi walivyokuwa washahadaliwa. Mtu ukimwambia kama sawa inshallah nitakuombea dua. Uniite basi, ina maana kwamba umuite ukamtilia ule udi. Sasa huo udi una munasaba gani na dua na maombi? Kule kwamba wajua ilmu ghaibi. Kuna dua gani ya kuuzwa 2000? Kuna dua gani ya kusema kwamba uite mashetani? Sema kwamba kuna dua ukisoma unawaita. Dua ipi hiyo? Dua ipi? Dua ipi? Kama ni dua tumesema asli ithibitishwe kwenye sheria. Sasa dua ipi hiyo? Kwa utakuta asli wao wanafanya mambo ya kichawi alafu wananasibisha katika dini. Mambo mengi sana wanayafanya. Au wakuta mtu naye, subhanallah, watu wana vituko kweli hapa. Wana vituko kweli. Wanakwambia lete kwa dua yako wewe ulivyo wewe, kwa sababu kuna jini kubwa sana. Na usingelikuja hapa usingeolewa wewe kama mwanamke. Kweli. Ndio unaona ule hanitaki. Yani kwamba yeye mwenyewe pia kashaingia akili hiyo. Sababu banati bwana, Allahu yahdihinna. Wana mtihani sana wengine. Kuna mtihani sana kwa hawa watu. Kishaambiwa hivyo, wewe tuletee kuku, tuletee mchele, nazi, zafarani na nyama. Hapa bado nini kutimia pilau? Mkaa tu. Bado mkaa tu. Yaani kudanganya watu. Kudanganya watu, simseme tuna mkaa. Namwambia awapikie kabisa huko huko. Wadanganya watu sana. Yaani kuwafanyisha watu ushirikina kwa vazi la usharifu. Yaani hawajui kama haya mambo yatakuja kuulizwa mbele ya Allah. Kwa nini mnawapeleka watu kwenye ushirikina? Yaani hawafikirii hivyo. Na hawa ndio duatuna ala abwabi jahannam. Kwa hiyo hawa mashekhi sharifu wao, sijui Sheikh Firdausi. Nashangaa yani mimi kusema Sheikh Firdausi naona uzito. Sheikh Firdausi eti. Sheikh eti. Kuna dua kuombea, alafu subhanallah. Mtu amwombea dua mwanamke, amwombea dua mwanamke, wamkuta hapo hapo kamshika mikono, kamshika kichwani eti. Na kule la an yut'ana ahadukum bimighzarin min hadidin khairun lahu min an yamassa almar'ata allati la tahillu lahu. Hadithi yaonesha uharamu wa mtu kumgusa mwanamke ambaye si halali kwake. Wewe ndio gusa wake za watu ndio waliposema kwamba eti waombea dua. Tindua hii. Nini? Na kuna mwingine nao kina nani wazee wa dua hao.
Kina Uthman sijui Michael sijui Michael sijui nani sijui jina lake vizuri. Wadanganya watu tu yani. Wadanganya watu tu. Sasa mtu kabisa eti mwingine tena unaweza kukuta mwanamume naye kakaa pale eti aangalia nini? Aangalia dua mkewe kashika kichwa. Wewe mwanamume au laka nau'un min al-khunutha? Yani mtihani sana. Mtu afikia hata ile ghera hana kwa sababu kashapelekwa kwenye ushirikina. Sasa ikiwa dhambi ya ushirikina mtu aione wepesi, atakuwa na wivu kwa mkewe kweli? Mtihani sana hawa watu. Mtu akuta hivyo hivyo mwanamke ajiangusha wapi kwenye uwanja yupo amzuia mara kifuani mara wapi. Azuia omba dua huyo. Na sharifu hata mke hana, ni sharifu hata mke hana. Eti ni sharifu. Kudanganya watu tu. Kudanganya watu. Na wallahi hawa watu ya subhanallah, katika mambo ambayo wanayafanya. Na hivi kabisa kashanielezea mtu ambaye aliwaona kwa wanaweza kusema kwamba kwa nini kwaja kutoa uchawi sehemu fulani. Kama ziara inakuja kufanywa wiki ijayo, wanaweza wakaenda leo ile sehemu wakafukia vitu. Wanajua sehemu alipofukia pale ule Sheikh Sharifu akafika pale apiga madua yake. Piga madua yake ya uongo na kweli, kisha afukue ile sehemu. Ajifanya ndo ana jini na yeye. Kwanza haya masala ya kutumia majini haya. Masala ya kutumia majini haya, asli haya masala haya, asli haya masala haya hayafai. Asli hayafai. Kwa sababu haiwezekani ukamtumia ule mpaka naye akutumia, na hakutumii isipokuwa kwenye ukafiri. Sasa wakuta mtu akwambia kwamba nina pete mimi Dr. Sule eti nina pete nikivaa hii yazidisha power. Yani yazidishwa power. Mtume alikuwa hana pete. Alikuwa na pete, mbona hakusema kwamba alikuwa akivaa pete yake yamzidisha power? Hiyo pete yako umeitolea wapi wewe? Ilishuka mbinguni? Wanadanganya watu. Na yote hao wanawapeleka watu kwenye ushirikina. Hawa ni duatun ala abwabi jahannam. Wanawalingania watu kwenye mashimo ya moto wa jahannam. Kwa hiyo kubwa ni kutahadharisha nafsi zetu dhidi ya watu hawa, kadhalika na kuwatahadharisha wale ambao tunaona kwamba tunaweza tukawatahadharisha na wakanufaika na maneno. Sababu sisi hatuna zaidi ya kuwaambia tu na kuwafikishia wamche Allah, waache uongo na kuwatungia watu adhkari zilizotungwa. Mtu akwambia kwamba ukisoma hii dua mara 4444 unachokiomba chochote unapewa. Mara 4444. Alafu wakati huo huo kasahau kuwa yeye kasimama aomba mchango wa msikiti. Umefahamu sijui? Yaani yeye kasimama aomba mchango msikitini, achangiwe ende safari yake. Lakini hapo hapo akwambia kwamba hii dua ukiisoma hii mara 4444 unachokiomba chochote wapewa. Kwa nini usingeiomba wewe ukapata hiyo pesa unayoiomba wewe? Ulikuwa uiombe hiyo dua alafu upewe hiyo pesa ambayo unaitaka wewe. Wanadanganya watu sana. Na ukisoma hii dhikri mara 1000, wallahi kuna moja pia wallahi, nchi Allah wewe. Eti wallahi mara 1000 uko hiyo upo wewe, upo la haula wala quwwata illa billah, subhanallah. Yani upo yani ndio kuta kwa mtu anaweza akawekewa dua hiyo akaisoma toka asubuhi mpaka jioni, asoma dua tu. Na kwambia mmepotea mahesabu sijui mmeishia wapi. Wanapeleka watu kwenye mambo ya ovyo sana. Kwa hiyo mambo yako mengi sana kuhusu khurafat za hawa watu. Kisha yote haya wanafanya kwamba kule kuwafanyisha watu wao ni makarama. Yaani kile kitendo cha kumwambia kwamba hakuna dua hiyo, akwambia kwamba wewe hujui kwa sababu si sharifu. Na hakuna hiyo dua. Na yapo mambo mengi sana. Mtu akwambia hii utakayoiomba hii kila kitu, mwingine akwambia kwamba ukisoma ile burda ambayo kuna maneno ya ushirikina ndani yake, ile itakusaidia ile. Itakusaidia ile. Mambo yako yatakuwa sawa. Mambo yako yatakuwa sawa ukisoma burda. Sasa mbona burda vipi sasa? Burda yenyewe ilikuwepo zama za Mtume kwani? Ilikuwepo eh? Haikuwepo. Ina maana kwamba eti kuna tiba ya dini ilitokea baada ya Mtume kufa. Hii vipi? Ile aya al-yawma akmaltu lakum dinakum. Aina wada'tumuha? Mmeiweka wapi? Mmeiweka wapi? Yaani ni kudanganya watu na kuwapeleka watu katika mambo ya ushirikina kwa kivuli cha nini? Cha usharifu. Ni ushirikina, si usharifu ule. Usharifu gani huo? Yaani wewe ulikuwaje mikanjuni uko na wachawi msakangoto?
Ulikuwaje kuwaje yani? Na nani kakwambia kwamba udi ni dawa au ukiomba dua utie ubani? Nani kakwambia? Au ya visa ni dawa? Ya visa ni dawa eti, ya visa. Kuku mwenye akili yake wewe mwenye mayai ndio kulitupa eti ni dawa pia. Wanadanganya watu na kuwapeleka katika ushirikina hivi hivi wazi wazi. Na nadharia za kishirikina zipo nyingi sana, kwenda kuwapeleka watu kwenye makaburi huko waombe. Subhanallah, mtihani sana watu. Zile ayati za kuonesha ushirikina, mpaka eti kuna mtu eti aongea sufi mmoja wa Kenya kwamba eti sasa twataka aya, twataka dalili minal kitabi was sunna inayoonyesha uharamu wa kuomba maiti. Ona akili wewe. Yaani zile ayati zote zinazoonyesha uharamu wa kuomba asiyekuwa Allah, huzioni wewe? Huzioni? Zimekuja ayat kwa umum kuonesha kwamba kumuomba asiyekuwa Allah haifai, na kumekuja ayat kwa khusus kuomba maiti haifai. Eti pia eti mshekhe naye kwenye kinara aongea asema kwamba tuonesheni aya, sijui huu msahafu sio huu ambao anasomea Qur'an, sijui sio huu. Kwa hiyo hawa watu hawa ni watu wa kutahadhariwa na kutahadharishwa.